Shukran sana Kenneth Bwire kwa taarifa hiyo, na tunaendelea kuifuatilia kwa karibu zaidi, na katika siku za usoni, mpenzi mtazamaji, tutakueleza kuhusu mwendelezo wake. Katika habari nyingine, tunamwangalia leo profesa mmoja wa New York hapa Marekani, Carrie Hooper, anayefundisha lugha ya Kijerumani kwenye chuo cha Elmira. Anazungumza lugha 6 za kigeni akiwa na shahada ya kwanza katika uimbaji wa sauti na shahada 2 za uzamili. Mbali na hayo, anaandika mashairi na kuimba. Inaonyesha hayo ni mafanikio makubwa kwa mtu yoyote yule. Mwandishi wa Sauti ya Amerika Laura Konda amemfuatilia kwa karibu na kutaka kujua namna alivyofanikiwa licha ya changamoto na kutoweza kuona. Hapa Mkamiti Kibayasi anasimulia zaidi.
Silent night, holy night.
Silent Night ni wimbo maarufu wa Christmas ulioimbwa na Carrie Hooper, ambaye dunia kwake ni kiza kila siku, lakini kwa yeye kuwa kipofu kumempa hamasa katika sanaa.
Well, I started taking piano lessons when I was 4 years old, and then when I was 15, I started taking voice lessons.
Nilianza kujifunza madarasa ya piano wakati nikiwa na miaka 4. Baadaye nilipokuwa na miaka 15 nilianza kuchukua madarasa kuhusu sauti.
So I love music. It's an important part of my life.
Nikapenda muziki, ni sehemu muhimu ya maisha yangu.
Hooper ni profesa wa lugha kwenye chuo cha Elmira katika jimbo la New York hapa Marekani. Tangu akiwa na umri mdogo kwenye maisha yake alikabiliwa na changamoto nyingi.
So when I was 8 days old, I had to have an operation to.
Nilipokuwa na umri wa miaka 4 nilifanyiwa upasuaji wa kuondoa sehemu ya pafu kwenye mwili na nililala katika sehemu maalumu ya uangalizi wa watoto kwa miezi 3. Niliwekewa hewa yaani oksijeni nyingi sana na ndiyo nilipopata upofu kwa sababu mwanga uliathiri macho yangu.
Kuna huduma maalum anayopatiwa Hooper mahala anapofundisha, ikiwemo mashine ya kuandikia ambayo anatumia kufanyia kazi na kwa ajili ya mashairi yake.
And I started writing poems in Albanian
Nilianza kuandika mashairi katika lugha ya Kialbania. Baadaye nilijifunza lugha hiyo na kuifahamu kwa sababu nilitaka kujipa changamoto binafsi na kujieleza katika lugha tofauti.
because I wanted to take on the challenge of expressing myself in a completely different language. And in a way, it gave me more confidence to write more poetry in English.
Hii ilinipa uwezo zaidi ya kujiamini kuandika mashairi ya lugha ya Kiingereza.
Hooper mwenyewe anafahamu kwamba ni mtu mwenye bahati na alipata fursa nyingi ambazo watu wengine wenye ulemavu kama yeye hawazipati, lakini haoni ulemavu alionao wa kutoona kama ni kitu ambacho kinamfanya awe tofauti na watu wanaoona.
World. You know, we're not more courageous or more brave or more inspirational.
Sisi sio jasiri zaidi ya wenye ujasiri au wenye msukumo zaidi.
Best to adapt to our situations.
Ni watu tunaojaribu kufanya kadri tunavyoweza kukubaliana na hali hii.
This is all a question of adaptation. It's a question of survival. This is all a question of adaptation.
Hili ni suala zima la kukubaliana na hali ya maisha.
It's a question of survival.
Mapambano kwa ajili ya maisha ambayo yamefanya yawe rahisi kwa Carrie Hooper ni wimbo mmoja na shairi moja kwa wakati. Mimi ni Mkamiti Kibayasi wa VOA Washington.